Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza wali mtamu wa njano. Kama mnavyoona hapo, nimeweka vijiko almost 4 vya mafuta, ni mafuta ya mawese nimetumia. Unaweza ukatumia kawaida pia kama hauna mawese hapo ulipo. Baada hapo nitaweka na vitunguu, hivi ni vitunguu maji, alafu utavikaanga mpaka pale vitakapolainika. Jitahidi kupunguza moto kidogo kwa sababu unajua mawese yana tabia kama yanakuwa na moshi. Umeona? Kwa hiyo ukipunguza moto kidogo ili uendelee kukaanga vitunguu na uweze kuona kitunguu chako kwenye mafuta. Baada hapo nitaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hivyo nimevitwanga kama kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya vizuri na yale mafuta na kitunguu maji, utavikaanga vizuri. Alafu nitaweka hii bay leaf moja nimeweka. Tutachanganya vizuri pia. Alafu nikachukua binzari ya manjano ama turmeric powder kijiko kimoja cha chakula, nikaweka na curry powder pia nusu kijiko cha chakula, kijiko kimoja cha chai manake. Utachanganya vizuri vile viungo. Hatutatumia rangi yenyewe ya njano kama mnavyoona hapo, tulichotumia ni binzari ya manjano, turmeric powder pamoja na curry powder. Baada hapo nitaweka maji. Baada ya kuweka maji utasubiri yachemke. Unaweza ukafunikia kidogo yachemke. Yakishachemka vizuri ndio utaweka mchele. Nimetumia vikombe viwili vya mchele. Hii ni pishori, ilikuwa ni pishori, mchele wa pishori ambao niliosha vizuri, alafu utaweka sasa kwenye sufuria. Ukishaweka hivyo kwenye sufuria utachanganya vizuri, alafu utawekea pilipili manga. Nitaweka pilipili manga kama nusu kijiko cha chai cha pilipili manga, alafu nitawekea na chumvi kwa ajili ya ladha. Utachanganya vizuri. Utaongezea sasa maji kwa ajili ya mchele wako ili uweze kuiva. Inategemea michele kama tunavyojua ni tofauti na maji, lakini huu unaotumia unahitaji maji mengi kidogo ili uweze kuiva vizuri. Maana nimeweka maji hapo. Baada hapo nitafunikia moto mdogo. Ukishaanza kama kukauka pale kama hivyo, sasa kama una nyama unaweza ukaweka, lakini kama una samaki itapendeza vizuri pia unaweza ukaweka. Hizi ni samaki za kukaanga, kwa hiyo unaweza ukaziweka katika stage, yani wali unakaribia kukauka. Nikaweka na pilipili pia, pilipili mwendo kasi, nikaweka na hoho. Alafu utafunikia, uache sasa wali uive. Utafunikia mpaka pale wali wako utakapoiva. Ukishakauka kabisa utaangalia kama umeiva, na kama mnavyoona hapo wali wangu umeiva vizuri, unachambuka vizuri tu. Kinachofuata sasa nitatoa hizi samaki kwanza ili niweze kuchanganya vizuri, yani niweze kuona nikiuchanganya vizuri bila kuziorojesha samaki. Kama mnavyoona hapo utachanganya vizuri. Unaweza ukatengenezea huu wali na roast yako pembeni, unaweza ukakatia kachumbari, vyovyote vile tu wewe unavyopenda. Na ningependa kujua ungependelea kula na nini, utengenezee roast, kachumbari, comment hapo chini. Baada hapo kama mnavyoona kitu sinia, unalimwaga kwenye sinia, una serve kwenye sahani, chakula chako kiko tayari. Hilo hapo wali wa njano ambao tumetumia binzari ya manjano pamoja na curry powder. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama una swali lolote comment hapo chini. Kama ni mgeni subscribe na ubonyeze kengele pembeni ya subscribe button, utapata ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.